Ni katika hafla ya kukabidhi pikipiki 10 zenye thamani ya shilingi milioni 55 kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, ndipo mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Omari Dendego akasema kuwa bado anaendelea kupokea maoni mbalimbali ili kuweza kuwakabili simba ambao wameleta madhara kwa wanakijiji mbalimbali katika mifugo yao.
Sasa vita inaendelea na tuko sisi kwenye vita ya kutafuta simba. Simba bado wanasumbua, lakini ninaendelea kutumia jukwaa hili kuwaambia ndugu zangu wa Iringa tuendelee kushirikiana kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata na hasa kupeana taarifa kwa wakati, taarifa zenye ukweli. Sisi hatujalala tangia tarehe 13, tuko ardhini, tuko angani, tunahakikisha kwamba tunawatafuta simba hawa. Maneno yamekuwa ni mengi na wakati mwingine yanakatisha tamaa ya kusema njia gani hizi tunazotumia kumtafuta simba. Sisi yoyote mwenye ujuzi wowote, awe ni wa serikalini, awe ni sekta binafsi, awe mwananchi wa kawaida, tulishatangaza kufanya kazi na raia wote, lengo sote tufanikiwe. Wakati wa amani kila mtu anakuwa kwake, lakini wa vita kama hivi kila mtu anaunganisha nguvu na serikali kuhakikisha kwamba simba hawa wanapatikana.
Lakini nao baadhi ya wadau wa maendeleo waliokabidhi pikipiki hizo wametoa maoni yao kuhusiana na utendaji kazi wa jeshi la polisi mkoani Iringa.
Tunashukuru sana mchango wa jeshi la polisi kwenye usalama wetu. Tumekuwa tukifanyiwa uvamizi mwingi sana hapo nyuma, Wachina wanaibiwa pesa zao na nini, lakini hasa kwa wilaya ya Mufindi.
Wadau tupo wengi mkoa wa Iringa, wengi mno. Tukisaidiana hivi, kwa kweli jeshi la polisi litafika mbali. Na tunaangalia kwenye taarifa habari na nini, sidhani kama imewahi kutokea katika historia mkoa mmoja kukabidhiwa pikipiki kama hizi.
Kufikia hapo jana, jumla ya ng'ombe 33, mbuzi 6 pamoja na kondoo watano walikuwa wameliwa na simba ambao idadi yao bado haijajulikana na bado wanaendelea kutafutwa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.